I don't have any authority to tell the children or the granddaughters or the grandmothers sons to do not come to visit their mother. And you threatened me to take to me the office. Last time you threatened me because of Jede. This time you threatened me about taking me to the take me now. I'm ready. I'm ready for it. If it's God, they kill me, let me die. If it go, they will pay me ticket to go Kenya, let me go. My free country. I'm free. Take me. Why can't everybody cannot even complain? You are the one who complain, complain, complain. What kind of a man is that? I don't want to talk anymore. Take me to the office. Or take me to the police. Where you say you are taking me to the police. I'm not taking any call.
Tell me, sir.
I'm not talking to any police. Take me. You say you want to take me to police. Take me to police. Because
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakapokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, niliwaambia hii akaunti ni ya Mbeya na nyinyi ni wambea wenzangu. Guys, kuna huyu mwanadada nikidhani ni Mkisii. Huyu anafanya kwa Beth Mama na analea shosho. Nitawekea hiyo video hapo, but kuna some parts zenye nitazitoa kwa sababu nimeona hata hizo pampers zilizoko hapo ziko na mavi za huyo nyanya. Huyu msichana aliletwa kufanyia kazi yule nyanya, lakini huyo nyanya ako na kijana wake mkubwa. Hao wote wanawake waliolewa, but kuna kijana mwenye alioa lakini anaishi hapo na mamake. Amekuwa akitesa sana huyu msichana. Kitu kidogo hata pampers tu akimaliza kumtoa ili akamtoe huyo mama ili amwekelee kwa kitanda ndo arudi acollect hiyo zibala aende akatupe. Huyo kijana already anapanda juu, anamwambia fanya kazi, sitaki kukuona umekaa, na nikikupata haujaondoa napiga simu polisi ukuje uchukuliwe. Guys, kwa nini nimewawekea hii kitu umusikilize? Kuna watu wenye wananyanyasika design hii in the name of nitapigia polisi, nitakuregesha ofisini, nitakukatia tiketi, nitakuregesha Kenya, nitakupeleka mahali sijui ukateswe. Unanielewa vizuri? Especially hao wenye wanafanya kwa Beti Mama wanaumia. Unapata familia yote imekuja hapo, mavyombo imejaa, manguo zimejaa, inabidi ang'ang'ane peke yake, kwa sababu akisema tu kwamba anapumzika kidogo, anaambiwa kwamba tunakupeleka polisi. Twende nalo.
what is the purpose of your mama? Take me to police. I have my right.
Take it to police.
Yes, yes, you are the one who said
Forward, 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 forward.
I'm not talking to you.
I will not take it to the police, or if you want to stay and work, okay.
You take me.
If you don't want, okay.
Take me to police.
It's tomorrow to go to the office and give you خروج مع السلامة.
Yes, go ahead. Think I'm scared to go to my country? Oh, my country is free. Free country.
I did not scare you.
My free country.
And you take it from your mind. Take it to the police.
No, no, no. You always threaten me. I'm not a kid. I'm the human being. I come to Saudi, no, I came to work.
You sure you can?
Why? Why?
Do it.
Why? Why are you always complaining?
Because I said,
You are not a woman. You supposed somebody who can always complain is your wife.
what's wrong? What's wrong?
It's your wife, not you.
I said,
You are a man.
Sumaya,
What kind of a man is this in Saudi?
please take.
No.
Every time I said, please, forward.
Please for what? Take me to office when you say. Then I'm ready.
I will not take it.
Yes. Now, if you can't take me now, you will phone me 40 more.
No, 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 I will not take it.
If you can't take me now, tomorrow you will not phone me. I will run away.
يا شباب خليها هي اساسا تتبلى عليك. يا اخي تقول اني انا اللي قلت اود.
You say you want to take me to police.
No,
I remember the last time you threatened me that if you are not going back to Genesis, you want to go.
no, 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 no. If you want to go, go.
I will pay you 20,000, you pay Mohammed in the office.
يا اخي تقول كلم عشان ما تسمع.
I'm listening to you.
لا شويه.
Yes.
تقول ما في.
دائما اكلمها أقول لها قولي كذا وقال خلها يا أخوي اطلع.
Alia, I'm recording. Alia, I was recording whatever you.
It's against you.
Yes.
Guys, huyu msichana ako na yani, ngojeni niwaambie kitu kimoja. Munaona hapa Saudi Arabia utakuja ukiwa mgeni, ukiwa mpole, haujui kuongea na mtu, eh? Yaani wewe ukiambiwa fanya, lakini nilisema roho huchoka guys, roho huchoka. Najua katika hii audio wengi watasema kwamba haikukuwa right kuongea na huyo bosi wake hivyo, sio bosi wake hata na huyo mtoto wa mama hivyo. Lakini guys, msisahau ya kwamba huyu ni mwanadamu na anatumia roho, ako na roho, hana jiwe. Unanielewa? Hata wewe katika nyumba kama hiyo hauwezi ukavumilia, utakemboi hata dakika mbili. Huyu mimi nahitaji kujua msichana ni wa wapi. Da, amempaka kumpanga vizuri. Anamwambia unaona wewe, kesho kama hautanipeleka ofisini, eh? Na mwacho mamako nikemboi. Amempa tu life. Jesus. Yaani amemwambia tu kweli, na hii ndio inatakikana. Mwarabu ukimfesi na umwambie ukweli wake, atakuogopa. Atakuogopa. Guys, kufanya kazi kwa bet mama si kitu rahisi. Tena caregiver, it's not easy my people. Unaenda Kenya ukiwa hauna kifua, umekiacha hapa Saudi Arabia. Sasa huyu msichana akatoe Pampers ya huyo mama, amupanguse, amoshe sehemu za siri, amubadishe, aenda akamutawadishe, amuregeshe. Tena huyo kijana ana shukurani, akiona hata msichana, imagine nimeangalia hiyo dustbin yenye mama ndo ameingia akatoka, imejaa tishu. Hao watu wanaingia chooni wanafanya kufanya hivi tishu, wa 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 wa, anabwaga hivyo. Sasa ukiwa wewe bado unashughulikia huyo mama, kijana akiona zebola ishakuwa tabu, apiga kelele tayari. Mbona zebola iko hivi? Lesh kida, I will take you to the police. Sikiza, anamwambia mabi tikisa shughuli bukra so kuruj masalama. Masalama. Msichana anamwambia nipeleke kwetu, sijafukuzwa, ni free country, haina pesa, haina chakula, lakini niko na amani. Twendeni nalo. Twendeni nalo.
No,
I'm listening, sir.
How are you?
I'm good.
Are you okay?
Not, I'm not okay.
What's happening?
Okay.
Take mama.
What?
Tell me what's wrong?
Okay. I put Mama to the bed. You see? I take him to the bathroom, I put him to the bed. My mother, I have some issue problem from home. I go to reply to my mother. And then your brother coming to tell me like, if you are not taking this van out, I will take you to police. You know, I know very good English. Huh? He will take me to, it's not because it's not once or twice threatening me like that. Today I'm ready, let him take me to police. Huh? Let me take him to police. If they want to do for me anything, they do. If they want to pay me ticket to go to my country, I will go because my country is free.
Niliwaambia twende na kiende kiende guys. Kama wako ready kupeana hiyo ticket, then no problem. Na nielewe.
You are my sister.
Okay.
Take mama.
What?
Tell me what's wrong?
Okay. I put Mama to the bed. You see? I take him to the bathroom, I put him to the bed. Okay. My mother, I have some issue problem from home. I go to reply to my mother. And then your brother coming to tell me like, if you are not taking this van out, I will take you to police. You know, I know very good English. Eh? He will take me to, it's not because it's not once or twice threatening me like that.
Kuna wasomi Kenya, abeg.
Today I'm ready, let him take me to police. Eh? Let me take him to police. If they want to do for me anything, they do. If they want to pay me ticket to go to my country, I will go because my country is free.
Okay, listen to me.
Mm.
First thing, I'm sorry about you. Second thing, you are my sister and Abdurrahman's sister. Okay? Don't worry about the doctor.
No, even if They are quarreling with their family. Not coming.
Na nielewa vizuri huyu msichana guys, niliwaambia pia nyinyi nanyi mlioko huko Kenya, please mutupatie peace. Huyu msichana kichwa chake kimeruka kwa sababu kutoka huko, yani hasira zake zimeanzia kwake kwao huko. Anasema nilikuwa na shida na mamangu, nimeenda kureply tu, nimebadilisha kumbadilisha huyu nyanya, nimemweka kwa kitanda, nimeenda tu kureply, basi kureply, ha? Kureply, nimerudi kakako anapiga kelele. Niliwaambia hawa watu ni kukuogopesha. Wanakutukana, wakupigie kelele watakavyo, at the end wanakuambia I will take you to the police. Yaani huku sijui wanadhani wakitaja polisi unatetemeka mpaka mkundude hivi kwa sababu umetajua polisi. But utakapomface umwambie take me to the police. You said you will take me. Okay. I'm already, take me to the police. Kumbe anabobojokwa hivyo na hata si analipa salary huyo msichana. Si hata analipa salary huyo msichana. Yeye analipwa huyo mwenye. Nimesikia venye huyo mwingine anaongea naye. Ameongea naye in a polite way. Tell me, what is the problem? Anamwambia hakuna shida, nitapigia sistangu aweze kuja huko muyamalize. Kwa hivyo hata yule mwenye niliwaambia, yule mwenye ndo unaweza ukapata nyumba mwanamke ni kisirani, bwana ni humble. Kwa sababu gani? Hasara anayoijua huyo mwanaume ya kutoa mfanyikazi Kenya mpaka hapa Saudi Arabia si shilingi 2 guys. Kwa hivyo utapata hata utakapokosana na huyo mwanamke, mwanamume anakwambia tutayaongea, cool down. Tutayaongea, kuwa mpole. Tutayaongea, kuwa mpole. Wacheni tukiendeleze. Niliwaambia umbea lazima utatamba tu. Hakuna hiki, hakuna hiki.
I'm a human being too. I'm a human being. You want to take, you talk to my mom. My mom is not the one who brings me to Saudi.
Okay.
I came to Saudi with my own leg, my own passport. I came to Saudi. Yeah, you're taking me. It's taking me this to the police. This for only this bala. Yeah.
Told me to the village.
No, you.
Me, talk, listen.
Yeah, you say no, I know English very well.
I sit there.
You say you will take me to police because I don't want to work. Take me now.
You lie to me. You lie to me.
No, I'm not lying.
Let me talk to the others.
No, I'm recording. This is record.
Let me talk.
No, there's nothing you can talk.
English is English.
Because every time you are like, why can't your sisters complain?
Belis.
Why can't Seth complain? Why can't I complain? You are the only one complaining.
Complain.
Why does David not complain? Huh?
Why you talk?
Why am not working? Which one have you started saying here?
How many times I said that?
This is Bala, this is Bala, this.
Yes, smell
This is not the thing you are telling me about.
This one.
Huh?
This one.
Huh? This is not your mom coming from the bathroom. This is not your mom coming. This is not Papa's. This is not your mom coming from the bathroom. Huh? You want to take me to police because of Zibala? Yeah, take me because of human being. And I know what I'm saying. No, stop saying you lie. Every time you lie, you are the one who lied.
You said,
No, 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 no.
to the police, okay.
You are the one saying that you will.
Niliwaambia Waarabu kizungu kwao kilipita na ndege. Beris, police. Who said I will take you to the police? Yaani msichana before aingie chooni kubadilisha huyo mama, dude la takataka lilikuwa empty. Kwa hiyo sauti yenye huyu mbaba amekuja nayo, angelikuwa huyu mwanadada hakukuwa na roho ya ujasiri, angenyenyekea na huyo jamaa angemtandika makofi. Hao watu kukupiga makofi huwa ni rahisi sana, kwa huwa hata hawaoni issue. Anakusukuma kusukumize ruhishili tena ya akutusi na juu ruhishili ya gaba ya gabia ya hayawan ya ushu ya madrushu, hawana hata kuhofu na Mungu hawa mamburukenge. Lakini amepata mzembe wa mamake. Amejibiwa kujibu. Wewe huyu msichana mimi na namhitaji. Wewe, amejibu kujibu. Kenya kwetu hakuna chakula lakini tuko na amani. Na ni ukweli, mtu asikuogopeshe kwamba eti nitakupatia tiketi nikuregeshe Kenya.
Basi utetemekwe na mkundude kwa sababu nitaregeshwa Kenya, nitaregeshwa Kenya. Kuregeshwa kwani kuregeshwa Kenya shilingi ngapi? Unajua, nyenyekea mahali kwenye unajua kabisa hapa mahali ni mimi nimefanya makosa. Lakini mahali kwenye ni mtu anakukanyagia, anakuumiza, ukaufunge tu mdomo kwa sababu sina chitu. Sina chitu. Wewe usikufe na mavi yako kwenye matako kwa sababu ya in the name of police and kuruju pelekwe Kenya. Before huyo dada aende kumbadilisha mama, hiyo dustbin zilikuwa empty. Lakini kwa sababu ya huyo mama kwenda kunya, umupanguse, umalize, ufanye hivi, ufanye hivi. Guys, kulea shosho huku Saudi Arabia inahitaji moyo. Maana anakula, anapiga mavi makubwa makubwa, na ni wewe ndio mwenye utaendelea. Ni wewe ndio utasafisha. Sasa msichana wenyewe tu ameingia huko chooni, arudi akareply message ya mamake, arudi aondoe bila takataka. Kijana mwenye hata hamulipi, I will take you to the police because you don't want to work. Na si anamulipa. Guys, msinyanyasike kwa manyumba zenu kwa kuogopa nikisema hivyo atanipiga, kwa sababu hiyo sauti ya huyo mwanaume yenye amekuja nayo, huyu msichana angelikuwa hana roho ya
Huyu msichana angelikuwa hana roho ya ujasiri, huyo kaka angempiga makofi. Si wadanganya, angempiga makofi. Lakini huyo msichana pia amechoka roho yake, akaamua liwalo na liwe. Twende nalo.